Residents from Umoja One Estate in Nairobi were in hungry over the mistreatment of an 18-year-old lady working as a domestic worker to his employer. It is said she has been physically assaulted from time to time and she rarely receives her monthly salary.
Tumejawa na ghadhabu mingi sana juu ya huyu msichana amechapiwa hapa juu ya yaani kwa ile kazi anafanya apati mshahara, mshahara yake anapata kuchapwa.
Tunataka kumuona nje.
The hungry Umoja residents who for quite a while have been concerned about the welfare of an orphan girl, and they have observed her for the past few days with injuries on her body.
Nanga akitoka kununua mboga na akirudi, na amekuwa na uoga mwingi. Hata kuna siku ingine alikuwa amechapwa. Sasa leo tukamuuliza, alikuwa ametumwa, tukamuuliza ni nini umefura? Akatuambia si mnajua tu kawaida yangu vile nafanyangwa.
The girl who was rescued by the area chief said she received high injuries last night when she was assaulted by her employer.
Usiku.
Usiku.
Ilikuwa jioni jioni.
Umeumia wapi?
Ni jicho tu iko na shida.
Umoja residents now want justice for the young girl because they are tired of domestic cruelty subjected to her.
Haki itendeke kwa wamama na watoto wa hii area. Huyo mtoto alikuwa anachapwa, anadhulumiwa. Haki itendeke, asiwachiliwe bure.
Accused employees under police custody now. Vincent Kimutai for MBCI TV, Nakuru County.